Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa klipu zangu na mpenzi mfuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV. Hii ni sehemu ya pili ya faida na maajabu yanayopatikana kupitia mti wa lufyambo au msikesike au shanga wa bibi au macho ya kunguru au mtulutulu au mchekana mbingu au jina lolote unalofahamu wa kabila lenu la mti huo. Hii ni sehemu ya pili kama nilivyosema, tumeshakwisha kuiangalia sehemu ya kwanza. Basi kama video hiyo wewe hujaiangalia na hii ndio ya mara yako ya kwanza kuitazama video hii, basi tafuta video ambayo nimeelekeza faida za mti huu sehemu ya kwanza. Kuna mambo mengi tumejifunza. Kuna kusafisha figo, kuondoa vijiwe katika figo, kutibu kifafa, mvuto mkali katika biashara, mvuto mkali wa kupata pesa, limbwata la kali la mapenzi, kinga ya mwili, mtu asilogeke, na vile vile mvuto mkali wa mwili na kukubalika katika jamii. Tumejifundisha hayo mambo kupitia mti huu huu sehemu ya kwanza. Hii ni sehemu ya pili. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuitazama chaneli hii, basi usisahau kusubscribe katika maandishi hayo yanaonekana katika mkono wako wa kulia chini ya video hapo. Then utabonyeza button hiyo alama ya kengele, alafu utaruhusu alama ya all notification ili uwe mwanafamilia wa chaneli hii, ili kila napopandisha somo jipya unakuwa wa kwanza kulipata na haupati shida. Lakini vile vile nimekuwekea linki kwenye description hapo chini. Hiyo linki ukiifuata itakupeleka kwenye application ambayo nimeiandaa kwa ajili ya chaneli hii. Kwa hiyo application ukidownload ikaingia kwenye simu yako, basi chaneli hii utakuwa umeihifadhi kwenye simu yako. Kwa hiyo huwezi ukaingia tena YouTube kuangalia, kuhangaika na video mbalimbali. Wewe ukitaka kunifuatilia masomo yangu kwa ukaribu zaidi, unaingia kwenye hiyo link, kwenye application unajifunza. Kama ni upande wa mitishamba, unajifundisha kupitia upande wa mitishamba. Yapo masomo mawili nimeyagawanya. Kuna upande wa mitishamba zipo video zake na masomo yake, na upande wa Qur'ani zipo darasa zake. Kwa hiyo utachagua, ukitaka mitishamba unaingia chap kwa mitishamba. Nimekuandikia kabisa mitishamba hapa Qur'ani. Kwa hiyo ukishaingia tu pale zinakuja video zote za lile jambo ulilokuwa unalihitaji. Kwa hiyo hii ni njia ya kukurahisishia wewe uweze kujifundisha kwa wepesi zaidi na kwa uharaka zaidi, kwa sababu YouTube kuna vitu vingi, kuna upuuzi mwingi. Ukiingia huku yawezekana channel hii ndio umeiona leo, huwezi ukaiona tena. Kwa hiyo ukiwa na link na app hiyo, basi itakusaidia sana sana sana. Sasa bila kupoteza muda, twende kwenye somo. Miongoni mwa faida za mti huu, pia mti huu una uwezo wa kuondoa uchawi katika mwili, kuondoa nuksi katika mwili, kuondoa mikosi katika mwili. Kuna ule uchawi wa kutupiwa, mtu anatupiwa uchawi, unaanza kumsumbua, anakuwa akitembea labda anahisi kama kuna kitu kinamfuata, au akikaa anahisi kama kuna kitu kimemsimamia, au anakuwa na nuksi ya kubariki, kila jambo analofanya linaharibikia njiani, mikosi mbalimbali, anakuwa ni mtu wa majanga. Hii ni aina ya uchawi wanakufanyia washirikina ili usiweze kufanikiwa mambo yako. Kwa hiyo inakuwa ni kama break kukusimamisha katika zile harakati zako. Sasa unaweza ukauondoa uchawi wa design hiyo katika mwili kupitia mti huu. Unachokifanya, unachuma majani ya mti huo kisha unayatwanga. Ukishatwanga vizuri, utachanganya na maji au utachanganya yale majani uliyotwanga katika maji yako ya kuoga. Kisha utakwenda kukoga maji hayo kwa manuizi ya kuondoa uchawi, mikosi na manuksi katika mwili wako. Utakoga asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 mfululizo. Lakini vile dawa hii ninakuelekeza hapa, unaweza ukaioga kwa nia yoyote. Mfano unaweza ukasema mimi kuna mtu nampenda ila hanielewi. Kwa nahitaji kwa kuoga dawa hii basi iwe sababu ya yule mtu kuvutiwa na mimi. Yaani niwe na mvuto kwake. Yaani yeye avutike na mimi. Basi unaweza ukainuizia kwa namna hiyo. Au wewe ni mfanyabiashara, unaweza ukakoga kwa maji hayo au dawa hiyo kwa nia ya kupata mvuto katika biashara. Kwa hiyo hii inaingia maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo hapo ni nia yako tu, sio kama nilivyoelekeza hapo. Kwa hiyo hapo sijakuwekea limit na ndio maana nimekufafanulia zaidi. Kwa hiyo Hii inaua uchawi, inaua nuksi, mikosi, lakini vile unaweza ukatia manuizi yako yoyote kwa ajili ya jambo lako inshallah. Faida nyingine ya mti wa lufyambo ni pamoja na kutibu nguvu za kiume hata kama ni hanisi. Hanisi ni yule ambaye unakuta hawezi kumwingilia mwanamke. Hata kama watakwenda chumbani wote, wakavua nguo wote, yeye hana uwezo wa kusimamisha maumbile yake ya kiume, dheni akawa ni mwenye kumwingilia mwanamke. Yeye anakuwa ni maumbile yake yameshasinyaa moja kwa moja. Sasa kuna uchawi unaga mtu anafanyiwa, anaangushwa huku chini asiweze kuwaingilia wanawake, ima yametendewa tu kama katika sehemu ya matenzi ya binadamu, au imetokea changamoto imempelekea mpaka kuweza kuwa dhaifu kiasi hicho. Sasa kupitia mti huu bwana, unakunyanyua na unakurudisha katika urijali wako wa harisi. Unafanyaje? Utachukua mizizi za mti huo, utakata vipande 14, yani vipande vidogo vidogo vyenye urefu wa kidole au nusu kidole cha mkononi. Alafu utatafuta na jogoo anayewika, jogoo ambaye ameshaanza kuwika. Usichukue kijogoo kidogo kidogo ambacho bado, yaani tunaamini jogoo anayewika tayari atakuwa ameshaanza kufanyaje? Kupanda majike. Kwa hiyo utatafuta na huyo jogoo anayewika, atachinjwa, kisha atatengenezwa, atapikwa kama supu. Sasa wakati wa kupika ndio utachanganya na zile mizizi zako vipande 14 za mti huu, unasafisha vizuri, unazichanganya mule. Utatia na chumvi, ila usiweke viungo vingi, yani uipike kama supu. Kisha mgonjwa yule atatia manuizi kipindi anakula kwamba dawa hii mimi nitakula, nakula mboga hii, ila iwe sababu ya mimi kurudi katika urijali wangu. Kama nilikuwa nimefungwa, kama nilikuwa na vifungo mbalimbali vya kishirikina, watu walinitendea hivi, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu niweze kurejea katika urijali wangu. Atamla yule kuku wote peke yake, atamkomba au ataweza akamlia kwa chochote, lakini amle peke yake. Hakika yani siku hiyo atakapokula hiyo nyama asubuhi, lazima ataona mabadiliko. Hata kama alikuwa hajasimamisha, lakini ikifika saa 11 lazima atayaona mabadiliko. Pale tu jogoo zinapoanza kuwika asubuhi, basi na yeye jogoo wake atawika kwenye suruali. Na hapo ndo unakuwa mwanzo wa maisha yake ya furaha, maisha yake ya urijali yanaanzia hapo kwenda mbele. Kwa hii ni kwa wale ambao wamerogwa wakawa ni wenye kuangushwa kabisa chini, kwamba wasiweze kuwaingilia wanawake. Uchawi huu upo wa design, na mimi nakutana na kesi hizi karibu kila siku. Watu wanakuambia, "Shehe, mimi siwezi kabisa, mimi siwezi." Basi tumia dawa hii. Kama haipo mkoani kwako, iagize katika mikoa inayopatikana dawa hii. Sio lazima kila kitu kiwe kinapatikana mkoani kwako. Unaweza ukakiagiza sehemu panapoweza kupatikana hiyo nani, au tukawasiliana mimi na mimi nikakuagizia dawa hiyo ukaweza ukaitengeneza huko huko ulipo. Pia faida nyingine ya mti huu bwana, ina uwezo wa kuweka kinga ya mwili madhubuti. Sasa hii kinga ni kinga ambayo ukiweka hii, mchawi hakuoni kwenye lada yake. Yaani akikumoleka katika lada yake, kwa sababu mchawi ili akuloge lazima akutazame kwenye kioo, akuangalie kinga yako, akuangalie wewe ni nani na nani wana msaada na wewe, kwa atakapokutia madhara nani na nani atanyanyuka kuja kukusaidia. Sasa hii unakuwa umempiga giza. Kila kikutazama hakuoni, kila kikutazama hakuoni. Kwa asipokuona kwenye lada hawezi kukutia madhara. Sasa unafanyeje? Unatakiwa utafute zile mbegu za huo mti, hizo nyekundu zinazoonekana hizo zilizoiva vizuri. Utatafuta mbegu 3 au 5 au 7. Kisha hizo mbegu utazipachika katika tonge la chakula, kama ni mkate, kama ni andazi, kama ni ugali, kama ni wali, vyovyote vile. Kisha utakwenda sehemu ambapo kuna maji mengi, mfano ziwani au baharini au mtoni au bwawani au kwenye sim tank, kama nyumbani kwenu au maeneo hayo hakuna bwawa, hakuna ziwa, hakuna mto. Yaani kwenye maji ambayo ukiingia mule ndani wewe huonekani. Yaani mtu aliye juu huku hakuoni.
Kwa hiyo utakachokifanya utatia manuizi yako. Ee Mwenyezi Mungu, kwa baraka na utukufu wa mbegu hizi au za mti huu, najua wewe unayajua matukufu mengi kupitia mti huu. Sasa mimi nahitaji niweke kinga ya mwili wangu nisiweze kuonekana na washirikina na nisiweze kulogeka. Kwa hiyo utakapotia manuizi utaingia kwenye yale maji chubwi. Ukishaingia mule si umefutika, utakuwa unatazama kwa chini, unakuwa utalimeza lile tonge lenye zile mbegu 3 au 5 au 7 ukiwa umetazama macho yako chini. Kwa pale si umetazama chini, na maana mchawi au mtu muhanga akitaka kukufanyia ule ubaya atakuwa anatazama nini? Kila anapokuangalia kwenye kioo chake anatazama ni mgongo, kwa anakuona wewe tu ni mgongo, hakuoni mbele. Na mchawi hawezi kukuroga kama anakuona nyuma, anakuroga akiwa amekuona mbele. Kwa hiyo lazima kwenye kioo chake uende ukaonesha sura yako pale. Pale ndipo atakapoweza kujua kuisoma nyota yako na kujua nyota yako inashuka lini, akupige kwa lipi, namna kama hivyo. Kwa hiyo akikutazama hakuoni, akijilazimisha anaona ni mgongo. Kwa hiyo hii inakuwa ni kinga dhidi ya jambo hilo. Kwa hiyo hii ni nyepesi kabisa, unaweza ukajifanyia wewe mwenyewe nyumbani hapo. Kikubwa ni kuzipata hizo mbegu, zeni watengeneza wewe mwenyewe. Faida nyingine ya mti huu bwana ni ina uwezo wa kuzuia kuwahi kufika kileleni, pia na kurudia tendo. Sasa unafanyeje? Unatakiwa utafute mzizi wa mti huo wa lufyambo, kisha utatumia kuutafuna. Mzizi wake huwa sio mchungu, una ladha fulani tu hivi kama karanga fulani hivi. Kwa hiyo utatumia kutafuna, unameza yale maji yake, unatafuna, unameza yale maji yake. Muda mfupi, labda nusu saa kabla ya lile tendo kuliendea. Utafanya hivyo saa moja au nusu saa kabla ya tendo kwenda kulifanya inshallah. Hii inaweza ikakusaidia kuzuia kuwahi kufika kileleni, pia kupata ile nguvu ya kurudia tendo. Kwa hiyo hii ni zaidi ya mkongo. Kwa wale waliokuwa wanatumia zile dawa za mkongo zamani kabla hazijapigwa marufuku, basi hii ni mbadala wake. Lakini vile vile.